Msamaha. Msamaha unaweza ukasababisha usipate kibali mbele za, usipate kibali mbele za wanaukoo. Msamaha. Ukikosa msamaha unaweza ukazuia baraka mbele za maisha, hata mbele za Mungu. Mungu aliongea neno moja, huyu Yesu aliongea neno moja akasema, ukijua kumsamehe mtu na Baba yangu wa mbinguni atakusamehe. Amen. Amen. Maana yake kujua kumsamehe mtu, hata Baba wa mbinguni atapata kibali cha kukusamehe. Usipojua kusamehe, roho ya msamaha isipokuweko ndani, maana yake hata mbele za Baba hautapata kibali mbele zake. Msamaha. Anasema usipojua kusamehe, huyu Yesu, usipomsamehe mtu hata Baba yangu wa mbinguni hatakusamehe. Maana yake ni kwamba hautapata kibali cha kuitwa mwana wa Mungu. Hautaweza kupata kibali hicho cha kuitwa mwana wa Mungu usipojua msamaha. Tulipokuwa tunajifunza siku ya Jumanne, tukajua kumbe jambo ambalo linaweza likazuia kibali mbele za Mungu ni kutokuwa na msamaha. Nisipokuwa na msamaha sitapata kibali mbele za Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anataka ujue kuwa na msamaha na binadamu wenzio. Usipokuwa na msamaha na binadamu wenzio, anasema nitakusameheje mimi? Kama hujui kusamehe, nitakusameheje mimi? Maana yake ukijua kusamehe, na wewe utapata kibali mbele za Baba, na Baba atakuita mwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe inawezekana ukakosa kibali mbele za Mungu kwa sababu ya kutokusamehe. Kutokukubalika ni shida. Kutokupata kibali ni shida. Na ndio maana maisha ya nyakati za sasa unakuta unafanya jambo halijapata kibali kwako. Unaingia kwenye biashara, biashara haijapata kibali kwako. Unaingia kutoa sadaka, sadaka haipati kibali mbele za Mungu. Hicho kimojawapo ni kizuizi cha kutokupata kibali mbele za Mungu. Kumbe tulichojifunza mahali hapa, ili upate kibali unapaswa kuwa na msamaha. Unapokuwa na msamaha unapata kibali mbele za Mungu. Kumbe jambo la kwanza ambalo tunajua kwamba mambo yanayosababisha kutokupata kibali, mmojawapo ni kutokusamehe. Mkristo yeyote anapoishi hana msamaha kwenye maisha yake, hawezi akapata kibali mbele za Mungu kwa sababu hajui kusamehe. Kama hujui kusamehe, Mungu atakusameheje? Upandacho, upandacho, upandacho. Tukajifunza kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 14, 15. Tukajifunza neno hilo, kusamehe. Mtu yoyote aliyeokoka, mtu yoyote aliye na neno, mtu yoyote aliyeuishwa anapaswa kuwa na roho ya msamaha. Na hiyo roho ya msamaha ikiweko ndani, mambo yatakuwa hai kwenye maisha yake. Lakini kama akikosa msamaha, mambo yote yanakuwa mfu, yanakufa. Vipi ukienda kwa mtu unajua umemkosea, anasema nisamehe mpendwa, nisamehe, Nimekukosea. Wewe mtu anapokuja anasema nisamehe, nimekukosea, unajisikiaje? Kanisa, unajisikiaje? Unajisikiaje? Kwanza unaona amani moyoni, huyu mtu amekuja kuomba msamaha, unamsamehe na wewe. Ukisha kumsamehe, unaanza kuona matokeo ya yule mtu ambaye ameomba msamaha. Hapo ndipo penye mwanzo wa kukubalika, unaanza kupata kibali. Lakini ukikosa msamaha kinakuwa kizuizi. Ukikosa msamaha kinakuwa kizuizi. Mambo yetu hayaendi kwenye ndoa zetu, hakuendi kwa sababu tumekosa msamaha. Ndoa zimekufa kwa sababu ya kutokujua msamaha. Watu wanaishi na vitu kwenye mioyo yao kwa sababu ya kutokujua msamaha. Lakini mtu akijua msamaha atapata kibali mbele za Mungu. Mtu akijaliwa neno msamaha atapata kibali hata kwa rafiki, hata kwa jirani, hata kwa ndugu. Ukikosa jua neno msamaha. Na Biblia inasema sameheni ninyi kwa ninyi, mkisha kusameheni ninyi kwa ninyi, ndipo na Baba wa mbinguni atawasamehe. Maana yake utapata kibali. Leo hii unaishi na vitu vya ajabu kwenye maisha yako. Unaishi na vitu vya ajabu vinasababisha kutokukubalika. Vinasababisha kutokukubalika kwenye ndoa, vinasababisha kutokukubalika kwenye biashara, vinasababisha kutokubalika mbele za Mungu. Kukosa msamaha. Hii ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hebu tusome kitabu cha Mwanzo. Jambo la pili, Mwanzo sura 4. Mwanzo sura 4 na mstari ule wa 7. Mwanzo